لبيك ثار الله، نحن مبرة. لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya khair khalqillah wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alayka wa ala ali baytika almadhlumin. Ya laitana thumma ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan adhima. Sallallahu alayka ya imamana Ja'far as-Sadiq, ya madhlum wa ya maqtul. Yaqulu rabbuna fi muhkam kitabihi al-majid: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llah wama nazala min alhaqqi wala takunu kalladhina utul kitab min qablu fatala alayhim al-amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tayyibu majlisakum bidhikri Muhammadin wa ali Muhammad. Athani ala hubbi Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Athalitha lita'jil الفرج الحجة القائم المهدي بأعلى أصواتكم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku nzito kwa Ahlul Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi pamoja na wafuasi wao. Ni siku ya kifo cha kishahidi kiongozi mkubwa, nguzo kubwa katika ardhi hii, na ni mkubwa siku ya Kiyama, Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Ni shahada yenye kuumiza, ni shahada yenye kuhuzunisha, ni shahada ya yeyote mwenye kujikurubisha katika shahada hii anapata mapenzi ya Ahlul Bait Rasulillah, anapata huruma ya Ahlul Bait Rasulillah. Ukajikurubisha katika kifo cha kiongozi mkubwa kama huyu ambaye anaitwa Sadiq, kwa jina maarufu ni Sadiq al-Musaddaq, ni mkweli kama alivyokuwa babu yake Bwana Mtume As-Sadiq al-Amin.
naye ni mkweli, na sisi tukaamrishwa tuwe na wasema kweli, wakunu ma'as sadiqin, muwe pamoja na watu wanayesema ukweli. Imamu Sadiq kama lilivyo jina lake ni mkweli. Ndio maana hakukutana na yoyote Imamu Sadiq alayhi salam isipokuwa mtu yule moyo wake unalainika. Hila za aina zozote zilizofanyika katika tawala ambazo aliishi nazo, Imamu aliishi katika tawala ngumu sana. Aliishi katika zama za mauaji, aliishi katika zama za mateso. Ni kipindi ambacho mtawala ilikuwa ni vigumu sana kumaliza mwaka kabla hajapinduliwa, hajauliwa. Ndivyo na ndizo zama za Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Ni zama ambazo bado Bani Abbas wakiwa bado wana hamu na madaraka baada ya kupindua utawala wa Bani Umayya, na wanajizatiti na baina ya familia hiyo ya Bani Abbas wanapinduana familia, ni mauaji ya kila siku. Ndio maana ikawa ni vigumu sana kwa mtawala kuchukua mwaka mmoja. Wengi wao walikuwa wakichukua muda mrefu sana katika ufalme ule, ni mwaka mmoja tu anapinduliwa. Ni zama ambazo hazikuwa na utulivu wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kijamii. Ni zama ngumu sana. Ni zama ambazo Bani Abbas ambao walikuwa wanajinasibisha na wao wana mahusiano kwa mbali na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana mapinduzi yao waliokuwa wanaendesha na kuungwa mkono na watu ni walikuwa wakisema tunapigana ili kupata radhi ya Ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bendera yao ilikuwa imeandikwa hivyo, wanapigana kwa kuwatetea familia ya Bwana Mtume. Kwa hiyo kila mahala walikuwa wakizunguka na wanasema hivyo, na wakiwazuia Ahlu Bait Rasulillah wasikanushe maneno hayo, wakiwatishia kuwaua na kuwafunga. Kwa hiyo ni zama ambazo ni nzito sana kwa Imam Jaafar. Ni zama ambazo Bani Abbas walikaribisha tamaduni mbalimbali na dini mbalimbali ulimwenguni ziingie katika nchi za Kiarabu na kueneza tamaduni zao. Kwa hiyo ni milango ilifunguliwa, kila mwenye utamaduni wake, mataifa mbalimbali yaliingia sana, na wakawa wanapewa nafasi kubwa kwa ajili ya kueneza tamaduni zao, ili tu watu wasishughulike na familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Na zikawa zinatajwa hadithi nyingi za uongo, na wakawa wanatengenezwa maulamaa feki wengi, wasomi feki wengi, na wakawa wanavalishwa vilemba na kupewa matangazo katika vyombo vilivyokuwepo wakati ule na kutangazwa, majina yao yakawa ni makubwa mno. Kwa hiyo ilikuwa ni zama ambazo alipochukua kijana mdogo, lakini alikuwa na hila, anayeitwa Mansur Dawaniqi. Jina ni maarufu sana katika watawala wa Bani Abbas, Al-Mansuru Ad-Dawaniqi. Kwa hiyo alieneza fikra hizi, na ikawa watu wachache ambao wamechukuliwa kutoka mbali wakawa wanaitiwa Imam Jaafar as-Sadiq kwa ajili ya kumuuliza maswali mbalimbali ili aweze kufedheheka. Na ndiyo maana unakuta maswali mengi aliulizwa Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tena ni maswali ambayo ni ya ajabu, ambayo hayana uhusiano kabisa na dini. Ni mtu anajifikiria na anauliza swali, lakini yote yale yalikuwa yanapata majibu sahihi kutoka kwa mjukuu wa Bwana Mtume Imamu Jaafar as-Sadiq alayhi afdalus salatu wassalam. Hizo ni hila nyingi zilizotumika. Pamoja na hila zote hizo, nuru hii ya Ahlul Baiti Rasulillah, nuru ambayo Mwenyezi Mungu ameshasema haitozimwa na wala haizimiki, yuriduna liyutfi'u nur Allah. Hawa watu wanahangaika kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu. Wa ya'aba Allah illa an yutimma nura, lakini Mungu anakataa mpaka itakapotimia nuru yake, mpaka watakapoachiana, mpaka itakaporithiwa ardhi hii na Al-Hujjatul Qaimul Mahdiyun salawatullahi wa salamuhu alayhi. Utawala ulihangaika kuizima, lakini nuru hii haikuzimwa. Tena Mungu anafananisha, wanataka kuizima nuru hii kwa kutumia midomo yao, biafwahihim, lakini nuru hii haizimiki kwa sababu ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana haiba, shakhsia na utukufu wa al-Imamu as-Sadiq alayhi salamu ilibaki vile vile, na ikawa kila anayekutana na Imam Jaafar as-Sadiq moyo wake unakuwa ni laini, kama ambavyo kwa mu'min anapoiona Qur'ani moyo wake unakufa ganzi. Anaposomewa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, wajalat qulubuhum, nyoyo zao zinakufa ganzi, zinanyenyekea. Hali kadhalik kwa Imam Jaafar as-Sadiq, kwa sababu ni vizito viwili hawa, kama alivyosema Bwana Mtume, nimewaachieni vizito viwili na havitoachana kamwe, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwangu alayhimussalam. Kwa hiyo ilikuwa kila mtu anapokutana na Imam Jaafar as-Sadiq, pamoja na watu kukusanywa na tamaduni kuingizwa katika nchi zile, na ikawa watu wametawala wa aina hiyo, Lakini kila aliyokutana na Imam Jaafar as-Sadiq moyo wake unakuwa ni laini, ananyenyekea, anamheshimu, anamtukuza Imam Jaafar as-Sadiq. Ndio maneno haya ya Mwenyezi Mungu niliyoyasoma, alam yaini lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqqi wala yakunu wala takunu kalladhina utul kitab min qablu fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Ya kuwa wengi katika waumini ambao wana chembe chembe za imani, wanapowaona watukufu hawa nyoyo zao zinalainika, wanakuwa ni wema, isipokuwa wale ambao nyoyo zao zimepigwa muhuri wa uovu, ambao hawana ucha Mungu hata kidogo, wanapowaona wanawacheka, wanawachezea shere, wanawadharau, wanawatukana, wanawazomea, kama walivyokuwa utawala wa Bani Umayya na utawala wa Bani Abbas. Lakini mu'min ambaye kwa uchache ukiwa na chembe chembe utakuwa na imani ya aina hiyo, kama ambavyo ukiwa na chembe chembe za imani ukamkuta mtu ambaye amenyongeshwa, mtu ambaye ni mnyonge, mtu ambaye amedhulumiwa, mtu ambaye yuko katika matatizo, ukamuona namna anavyotaabika, bila shaka moyo wako utaingiwa na huruma, hata kama hautomsaidia, lakini kwa uchache machozi kama hayajatoka katika macho yako, machozi yatatoka katika moyo wako. Ndani ya moyo wako utalia, utahuzunika, utamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsaidia mtu huyo ambayo yuko katika taabu ya aina hiyo. Hivyo ndivyo chembe chembe zinavyofanya katika mioyo ya waja, mioyo ya waumini ambao wanamjua Mwenyezi Mungu na mtume wake na wanawajua ahlu baiti Rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Ndio maana tunapozungumza hivi katika zama hizo, kwa unyenyekevu aliokuwa nayo Imam Jaafar as-Sadiq na ukweli aliokuwa nao, ambaye hakuwa muongo hata kidogo, pamoja na manyanyaso yote aliyofanyiwa, madhila yote aliyoonyeshwa na utawala wa Bani Abbas na mtawala huyu Al-Mansur Ad-Dawaniqi, ukweli wake Imam Jaafar as-Sadiq na ule ushujaa wake na ule unyenyekevu wake, ndiyo aliyeanzisha madrasa kubwa ambayo historia haijawahi kushuhudia madrasa kubwa kama madrasa ya Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni madrasa ambayo ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 4,000. Wanafunzi hawa si wanafunzi wa kuanza alifu, sio wale wanafunzi wa kufundishwa juzu ama, sio wale wanafunzi wa kuanza masomo ya awali, bali ni maulama, ni mashekhe katika maeneo yao, ni wasomi wa aina tofauti tofauti, si tu wasomi wa fiqhi, si tu wasomi wa aqaid, si tu wasomi wa sira na tarehe na mfano wake wa falsafa, bali katika elimu mbalimbali, elimu zote ambazo tunazijua katika ulimwengu. Wote hawa walikuwa wanajifunza kwa Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Hakuna madrasa, hakuna chuo chochote ulimwenguni ambacho kinaweka wasomi zaidi ya 4,000. Kama ukasema sasa hivi ni maprofesa tu wenye kumiliki PhD, wote wako katika chuo zaidi ya 4,000 na wanajifunza kwa mtu mmoja. Vyuo vingi ukienda Ikiwa ni wasomi wakubwa, madokta, maprofesa, wakiwa katika chuo utawakuta wanachukua fani tofauti tofauti, na wakufunzi walimu wao pia watakuwa ni wengi, wako tofauti tofauti, si mmoja. Kila mmoja kama anajifunza udaktari atakuwa yuko na walimu wa fani hiyo na wako kadhaa, na kama anajifunza uinjinia vile vile atakuwa wako kadhaa na walimu wako kadhaa. Hata kama ni chuo kimoja kina majengo yako sehemu moja, lakini wakufunzi walimu watakuwa wako tofauti tofauti na watakuwa ni wengi. Lakini hapa tunazungumza fani zote, elimu zote unazozijua wewe na ambazo hatuzijui, mwalimu wao ni mmoja, ni Imam Jaafar as-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Na kwa nini siwe hivyo ikiwa babu yake ndio Ali ibn Abi Talib ambaye ameshasema allamani Rasulullah, allamani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama alfa babin min al-ilm. Allahu akbar. Imam Ali kanifundisha mimi Bwana Mtume milango 1000 ya elimu, na kila mlango mmoja ukiufungua unakuta milango 1000 huko mbele. Kila mlango ukifungua unakuta milango 1000 huko mbele. Ni milango mingapi? Kwa hesabu ya kawaida ni mamilioni ya elimu. Dunia leo hii pamoja na elimu kuwa ni kubwa na vyenzo au na nyenzo za kuitafutia kuipata elimu imekuwa ni kubwa, zihesabu elimu ziko ngapi katika dunia hii? Haziwezi zikafikia hata robo ya ile aliyoisema Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndiyo huyo Amir al-Mu'minin kwa elimu kubwa hiyo aliyokuwa nayo, na yeye akawa Madina au akawa ndio mlango wa kuingia katika elimu hizo. Ana madinatul ilmu wa aliyun babuha, kama alivyosema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio mlango wa kuingia katika elimu yenyewe. Kwa hiyo Imam Jaafar as-Sadiq akiwakusanya maulama wenye kiwango kikubwa cha elimu zaidi ya 4000, ni chuo ambacho hakijawahi kushuhudiwa katika historia, labda atakapokuja al-Imam al-Hujja al-Mahdiyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo ndio maana tunaona hata zile elimu alizozifundisha Imam Jaafar as-Sadiq wakati ule wanafunzi wake, ndio ikawa ni misingi ya elimu zote tulizokuwa nazo leo. Elimu ya hesabu sote tunajua ni Jabir ibn Hayyan, sote tunamjua Jabir, na kukawa na mlango katika elimu ya hesabu ambayo inaitwa kwa jina lake. Mwanzilishi ni huyu mwanafunzi ambaye amejifunza kwa Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Teknolojia ya uinjinia katika zama za Imam Jaafar as-Sadiq waliojifunza wakawa leo hii wataalamu tofauti tofauti. Unaposoma vitabu vikubwa na wale waliotaharaju katika madrasa ya Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, unaona ule msingi wa elimu hii ya uinjinia, misingi yake imetengenezwa na mwanafunzi aliyokaa moja kwa moja kwa Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo elimu zote kwa ujumla, hawa wanafunzi 4000 ni katika fani tofauti tofauti, mwalimu ni mmoja, sio walimu tofauti tofauti. Ni elimu kubwa kiasi gani? Elimu yake ni kubwa mno.
Elimu ambayo leo hii huwezi kumkuta hata mmoja ana elimu mbili za aina hiyo au tatu. Yeye amezibeba zote kama alivyochukua kwa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Ndio maana wakawa au ikawa katika zama za Imam Jaafar as-Sadiq ndio zikaenea thakafa, tamaduni ya Kiislamu ikaenea zaidi, na sio tu kuenea bali kawa ni tamaduni imara zaidi kuliko tamaduni zingine zozote na katika zama zingine zozote. Yale mafunzo aliyoyafunza Imam Jaafar as-Sadiq, tamaduni zao za wale wanafunzi ndizo ambazo zimeshika mizizi na ndizo ambazo zinaendesha ulimwengu mpaka leo hii. Ukija katika dini ni hivyo hivyo. Sote tunajua madhahib ya ndugu zetu wanne, misingi yao, maimamu wao, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Hanbal, ambayo bado madhehebu yao bado yana nguvu na ni makubwa katika ulimwengu huu. Madhehebu mengine yote ambayo hayakupita kwa Imam Jaafar as-Sadiq yote yalikufa, hayapo, hayana mizizi, yamebaki yako katika historia tu. Unaposoma madhahebu ni mengi mno yaliyopita katika ulimwengu huu, yote yalikufa, lakini haya bona bado yako na bado yako imara na bado yana watu ni wengi, wafuasi wao ni wengi. Hawa maimamu wamejifunza kwa Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio maana maneno maarufu ya Abu Hanifa, na wakati ule alikuwa ni mtawala mkubwa, ni kadhi mkubwa katika nchi ya Iraqi, ndiyo anaheshimiwa kwa elimu yake. Yeye mwenyewe anasema laula sanatani lahalaka Nu'mani, lau miaka miwili ambayo nimeenda kwa Imam Jaafar as-Sadiq akiwa ni alim, hajaenda akiwa ni mwanafunzi mdogo, amekwenda ili hali ni kadhi katika nchi ya Iraqi, ni msomi mkubwa, anategemewa. Anasema miaka miwili ambayo niliacha majukumu yangu ya ukadhi, ya umufti katika nchi yangu, nikaenda katika mji wa Kufa nikajifunza miaka miwili nikiwa mwanafunzi chini ya magoti ya Imam Jaafar as-Sadiq. Miaka miwili ndiyo iliyoniokoa mimi. Na hapo ndipo akafahamika Abu Hanifa na madhehebu yake yakaendelea mpaka leo hii kwa miaka miwili. Na anaeleza mengi. Moja ya nguvu kubwa na mbinu ya kujifunza na kufundisha na mbinu ya kuendesha na kueneza elimu aliyokuwa nayo amejifunza kwa Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Huyo ni Abu Hanifa, ni mkubwa, ni alimu mkubwa katika madhahibu ya Kiislamu. Anazungumza, lau nisingekaa miaka miwili ningeangamia. Hali kadhalik wakina Imam Shafi'i, na sote tunaona mapenzi aliyokuwa nayo kwa Ahlul Rasulillah, mpaka akauliwa kwa mapenzi ya kuwapenda Ahlul Bait Rasulillah. Na mwenyewe tunasoma maneno yake maarufu ya Imam Shafi'i akielezea namna kwa yoyote yule ambaye ataswali na hajawasalia Ahlul Bait Rasulillahi hana swala. Man lam yusalli alaykum la salata lahu, li ahli baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu, kafakum min adhimi sha'ni annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Ukawaida mashairi haya huwa yakisomwa mtu anapoishia tunamsalia Mtume, na nyinyi wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah.
Na thakafa ya Ahlul Bait Rasulillah katika kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maneno haya ni mashuhuri, li ali baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu. Shafi ameyatamka haya, nyinyi Ahlul Bait Rasulillah, kuwapenda kwenu ni faradhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani. Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shafi alielewa aya hii na akazungumza maneno haya, ni wajibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yoyote ambayo hata waswalieni nyinyi hana sala, huyo ni imamu. Wafuasi wake ni wengi katika Afrika Mashariki ya kwetu. Anawatambua Ahlul Bait Rasulillah hivi, na mwenyewe anaeleza namna hii. Mapenzi haya aliyapata wapi? Ni kuungama, ni kupiga magoti kwa Imam Jaafar As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ambaye Imam Jaafar As-Sadiq alikuwa akizungumza, la tajalu ilmakum jahala, elimu yenu mnayejifunza msijifanye kama ni wajinga. Umejifunza usijifanye ni mwenda wazimu, usijighafilishe katika elimu uliyojifunza. La tajalu ilmakum jahala, umejifunza usijifanye ni mjinga. Umejifunza, Mungu amesema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usijifanye mjinga kwa kutokuijua aya hii. Maneno Imam Jaafar as-Sadiq akiwafundisha wanafunzi wake 4000 maulama. Umejifunza aya ya mawadda ya kuwapenda Ahlul Bait Rasulillah, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Usijifanye mjinga katika aya hii, umeshajifunza itekeleze. Usijiumize, usijibane, umeshajua, jifungue. Haya ndiyo yatakayotusaidia duniani na akhera. Maneno ya Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hawa ni wanafunzi 4000 ambao wanaambiwa wamechukua elimu zao mubasharatan, moja kwa moja, sio bilwasita. Yani sio amejifunza na yeye kaenda kafunza, hapana. Hawa 4000 ni wamechukua moja kwa moja kwa Imam Jaafar as-Sadiq elimu zote unazozijua duniani zote, zikiwa ni za aqaidi, za fiqhi na mfano wake. Na ndio maana hata kwa sisi mashia wafuasi wake Imam Jaafar as-Sadiq, madhehebu hii ikanasibishwa kwa jina lake, madhehebu Jaafari yakaitwa kwa jina lake Jaafari. Ni imamu muhimu mno, imamu wa sita, imamu wako 12, yuko katikati, na siku zote cha katikati ndicho kenye kuunganisha vyote vilivyotangulia na vinavyokuja. Madhehebu yetu yakanasibishwa kwa jina lake Jaafari, kwa sababu elimu kupitia kwake ni nyingi tuliokuwa nayo sisi Mashia. Unapochukua kitabu kikubwa au vitabu vikubwa vyetu vya hadithi, asilimia kubwa kuanzia 70% mpaka 80% ni hadithi ambazo unaambiwa amesema Imam Jaafar as-Sadiq. Chukua Biharul Anwar, mujallada zake ni 110, ni nyingi sana, 110.
Vitabu juzuu 110, na ni vitabu vikubwa, ni mausua kubwa. Ndio maana tunasema Ahlul Bait Rasulillah, wafuasi, tuna hazina ambayo hakuna yoyote aliyokuwa nayo katika ulimwengu huu, lakini tunaichezea. Tunachezea hazina ya elimu tuliyokuwa nayo. Huo ni mujallada, ni mwandishi mmoja, vitabu vya hadithi 110, bado hujaenda katika vitabu vingine, mijalada 80, mijalada 70, ni vingi mno. Bado hujaja katika kitabu cha Mafatihul Jinan cha dua, hicho kimoja tu cha Imamu Zainul Abidin, Sahifatu Sajjadia, Nahjul Balagha na mfano wake. Nani mwenye vitabu kama hivi? Mafatihul Jinan yenye dua zimejikusanya ziko kwa pamoja vingi namna hii na ziara, nani katika ulimwengu huu? Na kila unaposoma unatokwa na machozi. Machozi yanatoka katika moyo wako, yanatoka katika macho yako. Hazina tuliyokuwa nayo ni kubwa, na ndivyo walivyotueleza Ahlul Bait Rasulillah. Mnahangaika nini wafuasi wetu? Mnayo kila kitu. Mna shida gani wafuasi wetu? Mnayo kila kitu. Lakini kama alivyosema, msije mkajalia elimu yenu kuwa ni ujinga. La tajalu ilmakum jahala. Mafatihul Jinani tunayo, lakini bwana hatuitumii. Sahifatu Sajadia bwana tunayo, lakini bwana hatuitumii. Nahjul Balagha, maneno mazito ya Amirul Mu'minina katika nyanja zote bwana hatuzijui. Ikiwa wanafunzi wako vioni wakijifunza ni hutuba mbili tatu, ni hutubatul Muttaqina, Malikul Ashtar, labda na baadhi tu ya maneno mafupi mafupi, zikizidi sana ni 4, mwanafunzi anamaliza. Ndizo hizo alizokuwa nazo. Hawezi akachukua, hata kama anajua kusoma Kiarabu hawezi akajifunza Nahjul Balagha, maneno yaliyojaa hikma na busara na mauidha na nuru. Maimamu wanatusikitikia wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah. Unaweza kuulizwa swali la kawaida, ikiwa huyu ndio mwalimu amewafunza wote na watu wamefanikiwa. Elimu ya hesabu leo hii inatingisha katika dunia, na unaambiwa ni katika elimu ngumu, wanafunzi wanafeli kila siku. Kila siku serikali duniani zinaweka mikakati katika elimu hii, ufaulu wake hauongezeki, ni mdogo, wachache. Na hata shule ya msingi, nyote tulioko hapa wengi umepitia shule ya msingi, kila mmoja anajijua namna alivyokuwa anapata 0, 10 katika hesabu. Elimu ya Imam Jafar as-Sadiq, Jabir ibn Hayyan ndiye aliyeeneza. Bwana Mashia tuijui ina ugumu gani? Sisi ndio tungekuwa ni walimu wa hizi. Ingekuwa kwako wewe ni wimbo kama ambavyo unawimba Suratul Fatiha, kama ambavyo unavyoimba Suratul Ikhlas, lakini ni elimu ngumu. Kila hesabu yoyote sasa hivi ukitaka kuiandika mpaka uchukue simu angalia kalkuleta. Ni ngumu, watu wanafeli kila siku. Sayansi kwa Imamu Ali inaanza, anayashika yale maji, anasema lau akili zenu zingekuwa zina himili haya nitakayasema, mngeweza kutoa moto kutokana na maji haya. Maneno yale ya Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na yakachukuliwa wa idhal biharu fujirat, mabahari yatakapochomwa moto yanawaka yanalipuka. Kachukuliwa aya hiyo na maneno ya Amirul Mu'minin na kuambia ningewatengenezeni moto kutokana na maji haya. Wanafunzi wakaenda kujifunza kwa Imam Jafar as-Sadiq. Leo hii tunanufaika na maji. Umeme wetu unaambiwa unatumia maji.
na vitu vinginevyo. Sisi tuko mbali na haya, tunaona si ya kwetu. Mwalimu ni Imam Jaafar Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio hawa ambao wamejifunza kwa Imam Jaafar Sadiq. Watu wamepata nguvu. Elimu hizi za sayansi leo zinatingisha dunia. Elimu za kijamii zinatingisha dunia. Elimu ya kisiasa inatingisha dunia. Elimu za uchumi zinatingisha dunia. Walimu ndio hawa. Mfuasi wa Ahlul Bait Rasulullah, usijue chochote katika haya. Basi hata yale ya dini pia ya kifiqhi, fiqhi ya Imam Jaafar as-Sadiq ambayo inasomeshwa katika hauzat, bado hatujaikariri, bado hatujaijua, na mengineyo mengi. Nachotaka kukisema, Imam Jaafar as-Sadiq katika zama zake, kwa fursa ambayo ilipatikana ya utawala ule kuleta watu tofauti tofauti ili kueneza tamaduni zao, na imamu akaitumia fursa ile, ni zama ambazo zilitengeneza uimara katika kila aliyopita kwake. Na sisi ambaye tunaishi na Imam Jaafar as-Sadiq tunatakiwa tuwe hivyo. Abu Hanifa ni mkubwa katika ulimwengu, Imam Shafi'i ni mkubwa katika ulimwengu, Imamu Malik ni mkubwa katika ulimwengu, Jabir ni mkubwa katika dunia, na maulama wa elimu mbalimbali ni wakubwa katika dunia. Kwa nini wewe uwe mdogo, ambaye ndio naishi katika nyumba ya Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, kwa fursa hii aliyokuwa nayo ya kuwafundisha maulama wakubwa wakubwa kiasi hicho, na maulama wote hawa hakuna aliyomkashifu imamu. Ndio maana nimesoma mashairi ya Imam Shafi'i, hawajamkashifu. Ndio maana wote walikuwa wanazungumza maulama hao, ma raaitu afqah min Jaafar as-Sadiq alayhi salam, sijaona faqihi ambaye anajua mambo yote kila tunayemuuliza yote kama Imam Jaafar as-Sadiq. Ma raaitu afqaha, maneno mazito haya. Na akazungumza Imamu Malik ambaye sote tunajua Imamu al-Madhahib, akasema imamu huyu kana Jaafar as-Sadiq la yakhlu min ihda thalath khisal, imma musalli wa imma saimun wa imma yaqra'u al-Quran. Anasema muda wote ambayo nilikuwa niko na Imam Jaafar as-Sadiq nikijifunza kwake. Huyu ni Imam Malik, ndugu zangu, tunazungumza maimamu wa madhahib. Anaelezea, mimi muda wote ambayo nilikuwa kwa Imam Jaafar as-Sadiq sijawahi kumuona yuko nje ya mambo matatu haya. Ima utamkuta anaswali, au utamkuta amefunga, au unamkuta anasoma Qur'an. Sifa kubwa anapewa Imam Jaafar. Na imamu nani? Imamu Malik. Huyo ndio imamu wetu Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwingine akaongezea, imma akifundisha, yeye ndio maisha yake yako hivyo. Lakini imamu huyu pamoja na mazuri yote aliyokuwa nayo na sifa zote alizosifiwa, tunayo mengi ya maulamaa wakubwa wakubwa waliomsifu, maimamu wa madhahibu waliozungumza.
Na wengineo ambao wameandikwa katika historia. Ni sifa kubwa nzuri nzuri za Imam Jaafar Sadiq. Yatosha tu ilikuwa kila mmoja anasema, kila akizungumza, akitafsiri aya au akisoma hadithi au akileta elimu yoyote ya kihistoria, kila akisema yoyote katika nchi zile zote, akiulizwa umelipata wapi hili, anasema hadathani Jaafar Sadiq. Allahu akbar. Kila mtu haya maneno wameyazungumza wanahistoria, maulama, si wa Kishia. Akisoma aya akaitafsiri, anaulizwa hebu tupe, umerejea wapi hayo? Anasema nimehadisiwa na Imam Jaafar Sadiq. Wote walikuwa wanazungumza hivyo. Maulama 40,000, unaona ni mchezo. Na kwa uchache ambao wanawafundisha ni wa maulama 900. Hapa anasema kwa uchache ambao walikuwa wanapatikana, yani hawa 4,000 ni wanafunzi wake wote. Wakati mwingine labda wanapishana, wengine wanaenda asubuhi, mwingine mchana, mwingine usiku. Hawaingii wote 4,000 kwa wakati mmoja, wanapishana pishana. Kwa watu ambao wanaishi au ambao wamepita maeneo ya Iraki, maeneo ya Shamu, maeneo ya Irani, wanaona vikao vya maulama namna wanavyofundisha. Hawa wanasoma muda huu, wanaingia muda huu, wanatoka, wanahamia kwa alimu mwingine, wengine wanakuja hapa wanajifunza. Maulama wanapishana, ni vilemba tu vinapishana, wanaingia hapa wanatoka, na ndivyo kwa Imam Jaafar Sadiq. Sasa huyu anasema darasa moja ilikuwa wakitoka si chini ya watu 900. Allahu akbar. Imamu huyu ni wa ajabu, Imam Jaafar Sadiq. Hakuna imamu aliyofundisha namna hii. Wengine wote walinyongeshwa sana, walibinywa sana, hawakupewa nafasi. 900 wanayetoka na wote wanasambaa katika mji, kila mmoja anasema hadathani Jaafar Sadiq, amenihadithia. Kila ananukuu jambo anasema hivyo, Imam Jaafar Sadiq amenihadithia. Kwa ufupi, huyo ndiye Imam Jaafar Sadiq. Imamu huyu ambaye aliishi kwa kutoa elimu kubwa namna hii, kwa nini aliuliwa? Kwa nini alikuwa ananyimwa chakula? Kwa nini Imam Jaafar As-Sadiq alayhi salam nyumba yake ilichomwa moto? Unajua muda mwingine kwa Imam Jaafar As-Sadiq katika maisha yake aliishi katika kipagala, sio nyumba imara, kwa sababu nyumba yake ilichomwa moto. Imechomwa kama ilivyochomwa nyumba ya bibi yake Fatima Zahra alayha salam. Kwa nini? Utawala wa Bani Abbas baada ya kuingiwa na wivu kuona maulamaa wasomi wanapoenda kujifunza, baada ya kutumia hila zote, ilikuwa kila anayeenda kule anasachiwa ili asiende na hela ya kumpa Imam Jaafar Sadiq. Wanasachiwa ili wasiende na chakula kumpa Imam Jaafar Sadiq, wanafunzi wale. Na Mansuru Dawaniki alishindwa kuwazuia kwa sababu walikuwa ni wengi wale maulama, lakini akaona njia ni kuwadhibiti tu wasimpelekee chochote kama zawadi au chakula Imam Jaafar Sadiq. Hilo ndilo aliloliweza. Lakini alipoona njia hii ya kuzuia chakula, kumwekea vikwazo vya uchumi kama alivyowekewa Bwana Mtume, vikwazo vya uchumi vimefeli, akaamua kusambaratisha lile darasa kwa Imam Jaafar Sadiq. Alipokuwa Imam Jaafar Sadiq alayhi salamu amekaa na familia yake majira ya jioni, lengo ni kuwachoma wote katika moto ule. Haijachomwa nyumba ya Imam Jaafar Sadiq mchana, ambayo wanasema labda ni nyumba alafu labda familia ilikuwa nje inashughulika, wameona ili waweze kukimbia. La hasha, imechomwa usiku akiwa amelala imamu wetu Jaafar Sadiq na familia yake. Wallahi, Kitendo hiki kinanikumbusha ilivyochomwa nyumba ya Bibi Fatima Zahra, na kitendo hiki kinanikumbusha mahema ya Karbala baada ya kuuliwa Imam al-Hussein. Ni kama vile namuona Bibi Zainab alayha salam akiwa anaona namna mahema yanavyoungua moto. Ilipochomwa nyumba ya Imam Jaafar as-Sadiq, moshi umetanda katika nyumba, ni giza. Akatoka Imam Jaafar as-Sadiq na huku amewashikilia watoto wake na familia yake. Inasema riwaya, fakharaja al-Imam alayhi salam yatakhatta an-nar wa yamshi fiha, akawa na ukanyaga ule moto. Allahu akbar. Imam Jaafar as-Sadiq. Fakharaja al-Imam yatakhatta an-nar wa yamshi fiha, akawa anatoka na huku anaukanyaga ule moto. Wa huwa yaqul, anasema ana ibn A'raqi thara, ana ibn Ibrahim Khalilullah alladhi asbahat nar Namrud lahu bardan wa salama. Anaukanyaga na huku anajinasibisha ya kuwa yeye ni mtoto wa Nabiullahi Ibrahim. Yeye ni kama Nabiullahi Ibrahim alipotupiwa katika moto ule moto wa Namrud wa kutaka kumwangamiza Nabiullahi Ibrahim, na Mwenyezi Mungu akauamrisha moto ule uwe baridi na uwe salama, na yeye akawa na ukanyaga ule moto, na huku anapita na watoto wake na familia yake na hajaungua katika moto ule. Allahu Akbar. Na huku anatamka maneno haya, mimi ni katika familia hii ya Nabiullahi Ibrahim. Moto ulikuwa salama, ulikuwa baridi, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Na yeye pia alipita hivyo, na huku anaukanyaga moto ule ukawa baridi, akapita salama. Kwa hiyo akawa hajaungua na moto ule, lakini nyumba yake iliungua. Nyumba iliungua. Wanafunzi wanapokuja wanaona ni moto tu umewaka katika nyumba ya Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Wachache waliokuwa na imani walisaidia saidia katika masiku yanayofuata kumtengenezea tu kakibanda cha kujistiri imamu wetu wa sita, ambayo madhahibu yetu yananasibishwa kwake. Hayo ndio mateso kwa Ahlul Bait Rasulillah, kama alivyoishi Bibi Fatima Zahra katika nyumba iliyofahamika Baitul Ahzan, na Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam akaishi katika nyumba ya aina hiyo. Al-Mansur Dawaniqi alipoona kuwa Imam Jaafar as-Sadiq hajaungua yeye na familia yake, ni nyumba tu ndiyo iliyoungua, akaona hana njia nyingine tena, ni kutengeneza hila zingine. Hila aliyoitengeneza ni kutaka sasa yeye kumuua, kwa sababu yale majaribio ya kumtaka kumuua Imam Jaafar as-Sadiq yalikuwa ni mengi na yote yalifeli. Majaribio mengi mpaka mtu anafikia kwenda kuchoma moto, ujue amejaribu yale ya siri siri ni mengi mno, yale ya kihilahila ya kichini chini, majaribio yale ni mengi. Tukisoma katika historia hapa hatutomaliza mazungumzo hayo, lakini nataja japokuwa haya makubwa makubwa. Sasa ili ufahamu, ikiwa anaenda wazi wazi kuichoma nyumba, huyu mtu amezidi, amekubuhu katika uovu. Kwa hiyo iliposhindikana lile zoezi, ni nyumba tu imeungua, lakini imamu hajaungua. Ikafika siku moja akaenda akamtoa Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam usiku akiwa amelala katika nyumba yake, wakamvamia maaskari wake na akamwambia wanatakiwa na mtawala Al-Mansur Dawaniq. Imamu akawaambia, bwana, mnaingia bila hodi, bwana Mbona mnavamia nyumba yangu? Maimamu wetu wameumizwa sana, wameteseka sana maimamu wetu. Ndio maana tunawapenda maimamu na tunaahidi tutakufa tukiwa tunawapenda maimamu. Vyovyote utakavyofanywa, utakavyodharauliwa, utakavyotukanwa, utakavyosingiziwa, utakavyoitwa makafiri na sifa mbaya mbaya ambazo tunapewa, ni bora sisi tunapewa sifa za aina hiyo. Maimamu wetu waliteseka hivi kwa kuchomewa nyumba zao, kwa kuuliwa, kwa kupigwa, kuzomewa, lakini walibaki. Wakavamia nyumba akiwa amelala Imam Jaafar as-Sadiq, wakavunja mlango ule, wakamshika Imam Jaafar as-Sadiq, wanamtoa. Imamu anawaomba, basi niacheni nivae. Avae nguo kama imamu anapotoka, anavaa kanzu, anavaa kilemba. Walikuwa hawachagi vilemba maimamu wetu. Na kwenye nyumba yake mpaka kwa ikulu ya mtawala ni masafa marefu. Wakamwambia, ndio maana tumekuvamia, tunatakiwa tukupeleke hivyo hivyo tulivyokukuta. Allahu Akbar. Historia inatuambia imamu akachukuliwa bila ya kilemba, anatembezwa kichwa wazi, ambayo sio ada ya maimamu, na amevaa tu kanzu ya kawaida bila majoho. Maimamu wetu wanavaa ile manguo makubwa makubwa. Na baya zaidi, wakamchukua bila kuvaa hata viatu, wanamtembeza bila uvaaji wa viatu, wakamburuza. Na imamu akiwa mwishoni mwishoni mwa umri wake, ni takriban ana miaka 60 na hajafikisha miaka 70 Imam Jaafar as-Sadiq wakati huo yuko 60 na 68, 69, ni mtu mzima kiasi. Wakambeba vile vile bila heshima ya aina yoyote, wakamfikisha katika ikulu ya Mansuru Dawaniqi. Mansuru Dawaniqi akamuona imamu, na yeye alikuwa amekaa na maaskari wake na watu wake wa karibu katika usiku ule. Akasimama alipoingizwa imamu akiwa vile. Alipoingia imamu akaanza kumzomea na kumtukana, na akasema Mansur, ama tastahi ya Jaafar ma hadhihi shayba min mutalabati almulk wa riasa wa ijad alfitan baina almuslimina. Walipomzomea na kumcheka huyu mtawala akamwambia, ewe Jaafar, hauna tahaya, nywele zimeota mvi, umekuwa ni kazee, ni mtu mzima, hauoni haya, bado unanang'ania nang'ania, unataka ufalme, unataka utawala, unataka uraisi, unaleta fitna katika umma au unaleta fitna kwa Waislamu. Mtizama maneno haya, unamwambia Imam Jaafar as-Sadiq, lini maimamu wetu akakimbilia madaraka hayo? Maimamu wetu Bwana Mtume alishasema kwa Hasan wal Hussein, imamani qama au qaada, ni maimamu wawili, muwape madaraka wao ni maimamu, msipowapa madaraka wao ni maimamu. Hata wakikaa nyumbani ni maimamu, kama alivyokuwa Imamu Ali amekaa nyumbani miaka karibia 20 na karibia 30, lakini ni imamu. Imamu al-Hasan, wote ni maimamu. Muwape madaraka au msiwape, wao ni maimamu. Al-Mansur anamwambia hivyo, hauoni haya wewe mzee, mvi zimeshakuota, unaleta fitna, unataka utawala, unataka uraisi. Kisha baada ya kuwa ametoa maneno yale na wakamcheka, thumma akhraja saif, akatoa upanga wake aliokuwa ameushikilia, ni upanga mkali, liyadhriba unqah, lengo ni kukata shingo ya Imam Jaafar as-Sadiq.
Katika riwaya zingine wanasema walipokuwa wamemchukua walimfunga minyororo, na alipokuwa amekalishwa pale na anapewa maneno haya ya kejeli, imamu wetu amefungwa katika miguu yake na katika mikono yake, amekaa kiunyonge kabisa mbele ya Mansuru Dawaniki. Imamu umri wake miaka 60 na mjukuu wa imamu, mjukuu wa Mtume, mjukuu wa Fatima. Imamu huyu ambaye kama nilivyosema amesifiwa na maimamu wote, kina Imam Maliki, Shafi'i, Hanafi, Hanbali na wengineo, wote wamemsifu ucha Mungu wake. Si mchoyo, ni mkweli, sio mlafi, hana ugomvi, hana chuki na mtu wa aina yoyote. Amekalishwa kama mtumwa. Mansur anatoa upanga kwa ajili ya kukata upanga, kwa ajili ya kukata shingo yake. Akamsogelea Imam Jaafar as-Sadiq, na imamu amekaa kiunyonge kabisa. Imamu akatulia, ni kama vile amefunga macho yake. Lakini inasemekana katika kikao hiki, fa idha raa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam mutamathilan baina yadayhi yandhuru ilayhi nadhara mukhdaba. Inasemekana Mansur alipomsogelea na kumshikilia imamu ili aweze kukata shingo yake, akaona sura ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamtizama, ili hali bwana Mtume ana hasira. Akashtuka kuona sura hiyo, akaona sura imebadilika, kwa sababu imamu alikuwa anajinasibisha yeye ni mtoto wa Ibrahim, na hapa anajinasibisha Ibrahimu alipotaka kumchinja mwanaye ikabadilika, badala ya kumchinja Ismaili akachinja kondoo. Anajinasibisha na matukio haya. Sura inayotokea ni ya Bwana Mtume. Al-Mansuru Dawaniq alipoona vile akaogopa, akarudi nyuma, akakaa kwenye kiti chake, akafikiria, akaona bwana imerudi hali ya kawaida, akarudi tena. Inasemekana alifanya hivyo mara tatu, na sura ya Bwana Mtume inarudi, inakuja katika macho yake. Baada ya kuona kuwa ni sura ya Bwana Mtume, ikabidi tu akaamrisha arudishwe haraka bila ya watu kuona, akarudishwa nyumbani kwake. Katika mazingira hayo usiku, Imamu alayhi salam anapokelewa na familia yake. Bwana hukuwepo katika maeneo yako ya ibada. Anahadisia yaliyotokea katika ikulu ya Mansuru Dawaniki. Hali hii ndugu zangu ilijirudia kama mara tatu namna hii. Katika hali ya mwisho kabisa nimalizie majlisi yangu ni pale Al-Mansuru Dawaniki alipomuita Imam Jaafar as-Sadiq mchana, na huku amekusanya watu wake wengi, na ili hali ana hasira. Lengo lake alitaka kuwatisha wanafunzi na watu wote waliokuwepo katika mji, alitaka kuwatisha. Kwa hiyo alitaka kumuua mwenyewe kwa mikono yake. Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam alipoingizwa katika ikulu ya Mansur na akamuona Mansur amekasirika. Siku hiyo naambiwa alikuwa amekasirika kuliko kila kitu, na watu wote walikuwa wako kimya, na walikusanywa watu tofauti tofauti, mpaka wanafunzi na watu wengine wote, na alikuwa na hasira. Hakuna yoyote ambaye ananyanyua sauti yake kuzungumza wala kukohoa mbele ya mtawala yule. Ikiwa katika hali ya aina hiyo, Imamu alayhi salam akaona kama ndio mwisho wake umefika. Alipokalishwa pale, kama kawaida anakalishwa chini kiunyonge kabisa, bila ya heshima ya aina yoyote. Imamu akatamka, akatingisha ulimi wake. Ulimi ule, maneno haya alikuja kutuambia mmoja katika wafuasi, ambaye baada ya kupona imamu na hali ile ambayo ilikuwa ni hatari, kila mmoja alijua leo atauliwa, alienda kumuuliza Imam Jaafar as-Sadiq, wakati Mansur anataka kukuua akiwa na hasira, nilikuona umetingisha tingisha mdomo wako, Na ulipokuwa umetingisha, Mansuri akadondosha ule upanga wake. Ulisoma nini au ulifanya nini? Mtu ambaye anakuja na hasira anataka kukukata, lakini upanga ukadondoka chini, na wewe unatingisha mdomo wako, ulitamka maneno gani? Akasema, nilitamka maneno haya ambayo yaliniijia maneno ya mtume, ya babu yangu Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya uddati, ni maneno haya, ya uddati inda kurbati wa ya ghauthah inda shiddati. Maneno haya akiyatamka, kisha akatamka maneno ya kumalizia, ihrusni ya Rabbi, nilinde na unitoe katika mikono ya huyu adui wetu, adui wa Bwana Mtume na familia yake. Maneno haya aliyatamka Mansur, akadondosha upanga wake, ikashindikana kumuua. Lakini baada ya tukio hilo ikabidi sasa aamrishe kuwa lazima Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam ale chakula, na chakula kile alikuwa ameandaa chakula kwa watu wote, lakini akawa amemtengea chakula chake peke yake Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam. Imamu alikataa kula, lakini akalazimishwa kula. Imamu baada ya kuona kuwa hamna hila na maneno kama alivyozungumza mkaribishaji Sheikh Isa, ahlu baiti Rasulillah ma minna illa maqtulun au masmum, hakuna katika sisi isipokuwa kauliwa kwa upanga au ameuliwa kwa sumu. Hii ikamlazimu Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam ale chakula kile ambacho kina sumu. Alipokula tonge kadhaa akahisi maumivu katika moyo wake na akaona maluni ameniweza. Hivyo ndivyo alivyoaga dunia Imam Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala baiti rasulillah ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin